Like the Abaluhya, claim to have originated from the West Central Africa. They moved up the shores of Lake Victoria, ending up in the Nyanza province. The Gusii land is a straight 6 hours drive from the capital city of Nairobi. We hit the road very early in the morning, before the sun sends its beaming rays to usher in the day. Hours later, we set our foot at this highland area of Nyanza, Western Kenya. Locals here call it the land of Musungu. Musungu is the local reference of a white man. White settlers once camped in this fertile land to practice tea farming.
Bosongo sasa hili jina ni msungu ambaye alikuja huku akaishi pale. Naye msungu alikuwa anapembeleza Wakisii, anawaambia wapande kahawa, wapande chai. Hiyo ndio kitu ilileta msungu mahali pale, kusomesha Mkisii ajue jinsi ya kuishi. Basi alipowafundisha hilo jina likabaki. Msungu alipoenda akawacha hilo jina Bosongo. Bosongo ni msungu alikuwa anaishi, wasungu alikuwa anaishi mahali pale. Ndio sasa tena jina hilo likakuja kugeuzwa, ile ya Bosongo ikaitwa Kisii, Kisii Town. Mkisii tena hakumalizia mahali pale, alianza kujitafutia kwa maana ni mtu ya bidii tena, akapanda upande wa Kipsigis mahali anaitwa Kericho. Kericho hapa pia wakaenda huko wakasanyana huko, najua Mkisii akienda mmoja analeta mwingine, mwingine analeta mwingine, wakajaa pale. Sasa hapa Kericho Wakisii Kipsigis walipoona Wakisii wamejaa, wakaona hapana, hii watu watakuja kutunyang'anya shamba. Shida ikatokeshea huko tena, vita ikatokea, Mkisii na Mkipsigis walipigana sana. Mwishowe wakasukumana, Kipsigis wakashidi yao, wakasukuma hao kurudi upande wa Kisii mpaka mahali anaitwa Mogori. Hiyo sehemu sasa ndio Mkisii aliona amesukumwa zaidi, akapiga hii tarumbeta hii ya Kisii inaitwa ngoma. Ngoma ni kitu ingine walikuwa wanapuliza kwa mdomo, inatoa sauti kali kabisa, inaenda mbali. Sasa hii tarumbeta.
Tarumbeta.
Mwisho hiyo vita ikaishia mahali anaitwa Mogori. Mkisii akarudi Kisii, akaishi jinsi alivyoishi mpaka wakati huu.
Our first stopover is at Mzee Justus Minyira's home. A tall, well-built, dark-skinned Elizabeth Minyira, Justus' wife, is an early bird.
Eye nenyongo eria y'abakoro, ntaete nsibie, mbekere obwanga.
In the chilling breeze from the highlands, she is busy putting everything in order. The unexpected guests today will be deliberating on a family conflict. According to Gusii customs, a woman must be respectful of all men, especially when much older than her. She has to stop any activity she is doing to receive greetings from them with no questions.
Mbuya mono mochokoro one, mbuya mono. Ng'ai mwarure, mbuya mono, mbuya mono. Ikairo ntigambare gaki, mbuya mono. Aba mbuyare.
This is noticeable in Justus' home. Elizabeth has to stop her chores whenever men pass by her homestead to receive greetings from them, mostly her neighbors. It is a beehive activity in this homestead as preparations for the meeting continue. It looks like it's going to be a feast. A neighbor leaks the secrets to me. He tells me that the elders will be converging at Justus' home to deliberate on a family feud that almost tore the clan apart. In his long grey dust coat, Justus, as the head of the family, has to ensure all the traditional meals meant for the elders are provided. The elders start streaming in one after the other, welcomed by the youngest son in the homestead, who gets them seated. Customs forbids women from receiving elders. Elizabeth later greets them.
Mbuya mono. Mbuya mono.
Lakini
Mbuya mono.
Inde moto igano kabisa. Asante, asante. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono karibu. Mbuya mono. Mbuya babogete.
She goes ahead to prepare the first meal for the elders. The white fumes of smoke projecting from the cooking place sends a signal to the visitors that their stomach affairs are well taken care of. 30 minutes later, Elizabeth serves tea to the elders.
Ekero anyure omate anyora abana. Buna atanyora abana naria atama korwa ogenda komoragori. Koragori.
The elders claim that the practice of witchcraft found its way in from the neighboring Luhya and Kipsigis tribes.
Kutoka Kisumu walipanda wakaja upande wa Waluhya. Hapa Waluhya walipofika huko walipata matatizo kidogo. Walipopata hayo matatizo, wakaenda kwa Mluhya ambaye alikuwa ni mganga afanyiwe matibabu. Kufika hapo kutibiwa kidogo, ile shida alikuwa naye ikaisha. Mama akachukua mimba. Alipochukua mimba, sasa huyu Mkisii akafurahi. Alipofurahi, wakawacha chini hapa inaitwa Maragoli.
Wako Maragoli ni wale watu wa nini wa kupiga ile waganga wa kienyeji ndio naitwa Maragoli. Hata kulikuwa wengine naona kwa nene kibuyu wanaweka ile hiyo nini ndani yake vijiwe kidogo kidogo. Ikifika saa ya usiku mwendo wa saa 9, alafu mama anaondoka, hiyo anasema chan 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 chan.
Alipofika Kabianga huyu Mkisii tena akaweka hema yake pale.
Ndio.
Alipoishi huko kuna matatizo yalimfuata pia, hakujifurahisha na mahali hapo. Basi Mkisii alikuwa mfugaji mzuri, alikuwa mkulima mzuri, na alikuwa anapenda mahali rutuba iko safi, mahali anaishi vizuri. Mwishowe sasa tena hiyo shida ikatokezekea hapo, ng'ombe zake zikaanza kukufa, watoto wao wakaanza kukua wagonjwa. Tena akasema hapa vimekataa sasa. Hilo jina Kabianga ilitokezea hapo, wakasema mahali hapa sasa vitu yetu vimekataa, vimekataa sasa tutahama kutoka hapa, wakaita mahali hapo Kabianga. Lakini kwa Kisii Kabianga vitu vimekataa.
Kuna kidogo ilikuwa na hiyo. Yeye ndiye anaweka hiyo kitu ndani yake. Naona hii kitu. Hiyo sasa ndio mimi nataka kumwambia Mragoli hiyo. Alafu hiyo Mragoli ikifika saa ya saa 8 ya usiku anawaza. Tuwania nyanje kara ikinyono cha usiku.
Sasa akifanya hivyo nini inafanyika?
Sasa hii anatafuta uganga wake vile utamueleza katika ndoto zake au shida zake, shida za mtu au shida zake.
Soon, we are forced to excuse elders to discuss sensitive matters that must not be exposed to the strangers. We go out and join Elizabeth in harvesting green bananas, which will form part of lunch. Elizabeth is an expert in identifying a mature banana by a single stare. First, she plucks one of the fruit from the bunch and eats it raw to ascertain its maturity.
Kabeire aka. Aka kabeire bono nabo tokoria. Nabo tokoria. Kabeire. Aka nakaya.
Then she puts the fruit in a right position to avoid soiling and cuts it from the mother plant.
Riabugobe. Aye, aye, aye. Wa, wa.
Aya. Kanche yo magomba ng'ora. Nche ng'irere ng'ombe.
Litoke, or the banana, is a treasured fruit in the land of the Abagusii. Join me as I lead you to the preparation of litoke as a delicacy in the land of the Abagusii. The matoke, or green bananas, locally referred to as amatoke among the Gusii of Kenya, is a staple food in that community. The practice of matoke farming by the Gusii is believed to have been adopted from Baganda tribe of Uganda, as the two communities engaged in barter trade during the pre-colonial period in East Africa. The Baganda would cross the border to fetch iron and stone products from Gusii land. The bananas will be steamed for about 30 minutes. Matoke is most treasured among the Gusii, and as such, it never misses from their tables.
Mbuya mono mama.
Yaya aba amatoke aya murie.
Eh, bono.
Kiagera rende.
Yaya igo.
Abachokoro bane bari.
Hii ndo litoke.
Yaya.
Ndio ive.
It is 30 minutes to 45. Inafuatana na kuni yenye umeweka na unaona the nini, consistency of the fire.
Litoke.
Hmm?
It is cultural that children born during the banana harvesting season are assigned the name Matoke to symbolize fertility.
Ni mahali umezaliwa ama kama unajua kuna wenye walizaliwa nyumbani, wengine hospitali.
Yeah.
Sasa kama mama kama alifika mahali fulani akuzalia hapo, kama ni kwa barabara unaitwa Nyanchera, barabara. Unaona? Sasa kama alifika
Wewe Matoke ulizaliwa time wana harvest matoke.
Walinizaliwa time wenye mahali alinizalia ni karibu na matoke.
Na matoke.
Yes. Kama tukipanda hiyo njia zalia hapo ndani ya ndizi. Sasa unaitwa Matoke. Matoke.
Yes.
Maanisha wewe ni mtu tajiri sana.
Guests visiting the Gusii land are usually given a bunch of bananas as a send-off gift and as a sign of respect. Today, the elders at Minyira's homestead will be treated to this meal. Elizabeth has to ensure every gear clicks in the right position. She goes out to the farm to harvest vegetable known as saga. While her mother-in-law prepares grains that will be used to make flour. On the other side, Mzee Justus prepares the cow ready for blood harvesting. Blood harvesting is only done by a specialized person whose skills and tools are inherited from one generation to another.
Eyo namo mosangesu tokobeka ime, chibasa kobwata echafu. Nkorokwa Jackson Kuto Arama. Na omosangesu nkobeke chinkore nchibwata chichafu chinsara. Obo nobota. Rende nengori togosibera tokonyeng'entera. Alafu ekero twang'entire, yaurukia, amanyinga rende ase kobutiara omokia oria rende bwa amanyinga. Obutiara. Basi twamanya goaka chindaigo buna bono twaaka chindaigo rende abura. Nabo togotumeka igo. Ekero achire, togokora ki? Togotwa ebite amanyinga, togotwa ebite twaburugera emeruko.
The dead cows are not used for blood harvest. It is believed that they are pillars of generations and that if by bad luck one dies in the process of blood harvest, an entire generation could become extinct. The harvesting of blood must be done between 9 a.m. and 11 a.m. or between 4 p.m. and 6 p.m. This is believed to prevent the cow from dying due to excessive bleeding. After several attempts, blood does not come out from this cow. The elder claim his senior elders might have woken up on left-hand side of their beds, meaning bad luck.
Nakataa hii. Igwirete? Nakataa hii.
Nakataa.
Niliona inatoka damu kidogo.
Chua mpaka huko.
Mpaka hapa. Ndio kiaroka.
Nipige.
We are advised to stop the exercise, for it is a bad omen. Either the calf will die or a calamity will strike the family. In this case, an alternative meal will be served. Customs forbid young people from sharing the same table with elders during meals. Hence, we are advised to keep off. Customs here also prohibit spouses from sharing the same entrance or door of the main house with their father-in-law or mother-in-law.
Hii mlango mkubwa kama huu, hii tunaita mlango, na kuna mlango ingine kupande ile. Ukiwa unaingia kwa nyumba, upande wa kushoto kuna mlango naingia nje, unatokea nje. Hiyo inaitwa egesaku. Egesaku sasa wale wote ambao wameoa kwa hii boma wanatokea hapo kuelekea kwa nyumba, ndio wanakaa tu juu ya hiyo mlango na hawawezi kuja upande wa partition ya mkono wa kulia, hawawezi kukaa hapo, wanakaa upande ule wa hiyo mlango wa egesaku.
If this happens, they are fined a goat for cleansing.
Watafunga tu mpaka walete mbuzi kutoka kwao, ikiwa ni watoto. Kama wazazi, tuseme kama baba aingie kwa nyumba ya kijana yake, kuna mila ambayo alikuwa anafanyiwa, ulete mbuzi, mchinjie, mtolee hiyo mlango, aingie kwa nyumba na akae mahali pale kwa ile karibu na ile mlango. Ndio sasa mmeingiza kama mzazi wako, na akija anamalizia tu kwa karibu na hiyo mlango.